Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huo wa dada yule kufunguliwa kutoka katika neno la madhabahuni. Tafadhali huwa tutungi jumbe. Kila ujumbe ambao unatoka kwenye madhabahu kwa nani? Kwa Mungu. Asubuhi leo nimekuja nilikuwa sina ujumbe. Nilikuja nikiwa sina ninachojua. Jana nimeomba sana kuhusiana na ujumbe wa leo. Nikiwa ofisini Mungu akaniambia unafundisha ujumbe huu. Unafundisha ujumbe huu. Kwenye shuhuda mtu ameshashuhudia huo ujumbe. Kwenye shuhuda mtu ameshuhudia kwa msisitizo ujumbe ambao anakwenda kuhubiri siku ya leo. Ni kwa sababu kuna mtu katika ibada hii ambayo anahitaji kuokolewa kupitia ujumbe huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla sijazungumza ujumbe wa leo, kuna neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya mahusiano na ndoa ambalo nataka nilete marekebisho kwenye mwili wa Kristo. Moja ya maeneo ambayo watu wengi wanakosea, eneo ambalo lina muhimu kuliko maeneo mengine, ni eneo la uhusiano kati ya mume na mke kwenye ndoa. Watumishi wengi wanafundisha vitu ambavyo si vya kweli, ambavyo vimesababisha kuwe na matatizo kwenye ndoa. Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana katika mahusiano na ndoa ni eneo moja linaloitwa upendo. Pasipo kutambua nafasi ya upendo katika ndoa, ndoa haiwezi kusimama. Wachungaji wengi au watumishi wengi wa Mungu wanakosea katika kulifundisha swala zima la upendo. Wanatumia kifungu kimoja cha Biblia. Wanatumia Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 25 kusema ya kwamba wajibu wa mwanamke kwa mwanaume si kumpenda mwanaume, wajibu wa mwanamke kwa mwanaume ni kumtii. Na inasema ya kwamba wajibu wa mwanaume ni upendo. Haya ni mafundisho potofu. Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 21, Biblia inatoa masharti ya kwamba mume na mke wakanyenyekeane, wakatiane katika Kristo. Utii si kwa ajili ya mke kwenda kwa mume, utii ni kwa wote wawili. The subject of submission is a mutual subject. Mwanaume inampasa amtii mke wake katika Kristo, na mke inampasa amtii mume katika Kristo. Utii ni tabia ya Mungu. Utii ni moja ya tabia ya Mungu. Kwa hiyo mume inabidi amtii mke katika Kristo na mke amtii mume katika Kristo. Jambo la pili ambalo linawachanganya, wanasema kwamba ni wajibu wa mume kumpenda mke, lakini Biblia haisemi hivyo. Upendo ni asili ya Mungu, na Biblia inatuonyesha Warumi 5:5 ya kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kumwaga pendo lake katika mioyo ya wote ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Alafu Biblia inatuambia kutoka kwenye kitabu cha Waefeso 5:25, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Alafu anasema kwenye kitabu cha Tito 2:4, ukawaambie wanawake vijana wawapende waume zao. Kwa hiyo unapozungumzia upendo, upendo ni pande mbili. Mume ampende mke, mke ampende mume. Pasipo ndoa haiwezi kusimama. Haya mafundisho kwamba mke anatakiwa atii, mume anatakiwa apende, ni mafundisho ambayo ni potofu. Wote unatakiwa wapendane, wote wanatakiwa wanyenyekeane. Pasipo unyenyekevu, ukiwa katika ndoa, wewe mwanaume na mabega, ni mabega hayo yatakayoshusha hiyo ndoa.